Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa wakati maalum ili tupate fursa ya kufanya kazi zingine. Sasa katika nukta za msingi sana ambazo tulizosoma katika wiki iliyopita, tulisoma juu ya arkanu as-sala, nguzo za sala, na tukazungumza kwamba nguzo za sala ziko 14, si ndivyo tulivyosoma? Nguzo za swala zipo ngapi? Zipo 14. Labda tuvute kumbukumbu, nani ambaye anaweza akataja? Ya kwanza ni nini? Naam,
Kusimama kwa mwenye kuweza.
Kusimama kwa yule ambaye ana uwezo wa kusimama. Ehe, ya pili nyingine, ya pili nani? Nyosha ili uonekane. Naam, ya pili ni nia. Ya kwanza ni alqiyamu lilqadir, ni kusimama yule kwa yule ambaye ana uwezo wa kusimama. Nguzo ya pili ania, ni kuweka nia. Ehe, nguzo ya tatu, ehe, atakbiratul ihram, si ndivyo? Maana yake kusema Allahu akbar. Ehe, ya nne ndio
Kusoma surati Fatiha.
Kusoma Suratul Fatiha kwa maana ya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho. Ehe, ya tano ndio rukuu, sawa. Ehe, ya sita
I'tidali.
Al-i'tidal. Hapo imeandikwa qiraatul Fatiha, si ndivyo? Kusoma Suratul Fatiha. Maana yake kama haujasoma Suratul Fatiha na ukasoma sura nyingine, sala yako inakuwa imefanyaje? Imebatilika. Umeelewa? Eh, kwa hiyo ni bora sasa usisome sura nyingine, lakini usome nini? Usome Al-Fatiha. Man lam yaqra ummul kitab fasalatuhu batila. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye hajasoma Suratul Fatiha sala yake inakuwa imefanyaje? Ehe, nguzo ya tano, ya sita ndio al-i'tidal, si ndivyo? Ya saba, nguzo ya saba asujud, si ndivyo? Ni kule kusujudu. Ehe, nguzo ya nane, nguzo ya nane tunaelekeze kule nguzo ya nane. Ehe, aljulusu baina sijidataini, kukaa katika kati ya nguzo mbili, sawa. Ehe, nguzo ya tisa ndio nini? Na tumaanina, si ndivyo? Ni ule utulivu na unyenyekevu, sawa. Haya, nguzo ya 10
Kukaa kwa ajili ya tashahudi.
Na
Kuketi kwa ajili ya tashahudi.
Aha, ni kukaa kwa ajili ya tashahudi al-akhir, kukaa kwa ajili ya kutoa shahada ile ya mwisho. Nguzo ya 11 na tashahudi al-akhir, si ndivyo? Kutoa shahada ya mwisho. Kuna kukaa kwa maana ya atashahudi al-akhir, si ndivyo? Alafu kuna atashahudi al-akhir, ni vitu viwili, sawa? Kukaa tahiyatu ile ya mwisho ya kubwa, na kuna tahiyatu yenyewe kubwa. Umefahamiana vizuri? Ehe, ya athani ashar
Salatu ala nabii sallallahu alaihi
ni kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa? Fi tashahudi al-akhir, katika shahada ya mwisho. Ehe, ya 13 kutoa salamu, si ndio?
Ya 14, mpangilio ule mpangilio, sawa. Kila jambo kufanyika katika utaratibu wake. Kidogo leo siko vizuri na kwamba tangu juzi. Sasa baada ya kujikumbusha, nafikiri hili limefahamika vizuri, si ndio? Na ningelipenda zaidi Allah kutuwezesha siku ya Ijumaa inayokuja, basi tufanye kwa vitendo, tufanye kwa vitendo, sawa. Sasa leo tunaingia katika somo jipya. Leo tunaingia katika somo jipya. Somo hili linahusu nini tunasoma au nini utakachosoma baada ya takbira